Habari, ninaitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga kituo cha afya Maternity Africa. Kituo cha afya hiki kimekuwa kikijishughulisha na matibabu ya fistula bure kwa wanawake wote waliopata shida hiyo wakati wa kujifungua, lakini pia kinahusika na huduma ya kliniki na mama kujifungua kwa wenye kipato cha chini. Leo katika elimu ya afya tutajifunza sababu zinazopelekea wanawake kupoteza maisha wakati wa kujifungua. Na kwenye sababu hizi tukisema mama kupoteza maisha wakati wa kujifungua ni kifo kinachotokea pale mama anapokuwa ameanza uchungu mpaka kujifungua. Mara nyingine pia inaweza ikawa hata baada ya kujifungua ndani ya wiki 6 ambayo tunasema siku 42 baada ya kujifungua. Basi baada ya kuangalia sababu zinazopelekea mama kupoteza maisha wakati wa kujifungua, naomba tuangalie sasa namna gani basi ya kuzuia hivi vifo vya mama wakati wa kujifungua. Sababu na namna ya kwanza kabisa ya kuzuia vifo ni mama anatakiwa ahudhurie kliniki mara anapojigundua tu kwamba ni mjamzito, kwamba ule mwezi wa kwanza tu unapohisi kwamba una mimba, wahi kituo cha afya kilicho karibu kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na kugundulika, kama utagundulika na tatizo lolote likafanyiwa kazi mapema. Lakini pia niwahamasishe wanawake wote wajawazito wasijifungulie nyumbani. Ni hatari kwa afya ya mama na mtoto kujifungulia nyumbani. Swala la mtoto kutoka linaweza likawa ni swala rahisi sana, lakini matatizo baada ya mtoto kuzaliwa ni mengi, kwamba unaweza ukajifungua nyumbani, damu zikaanza kumwagika nyingi, ukashindwa mtu kukusaidia ukiwa nyumbani, ama presha ikapanda wakati wa kujifungua ukiwa nyumbani, ukashindwa mtu, ukakosa mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo tusijifungulie nyumbani, ni hatari. Lakini pia sambamba na hilo, tuendelee kutoa elimu hata kwa wanaotuzunguka kwamba kuna faida nyingi sana za kujifungulia hospitali, kwamba utagundulika na matatizo mengine utasaidiwa, lakini pia hata kama itakuwa ni changamoto ya mtoto, itakuwa ni sehemu sahihi zaidi ya kumsaidia mtoto. Na kwa kufikia hapo, endelea kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu. Asante.